Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jina langu Sheikh Khalifa Muhammad, ni organizing secretary wa Baraza la Maimamu na Wapili nchini Kenya. Natoka eneo la diwani la Tononoka, eneo bunge la Mvita katika kaunti ya Mombasa. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillah sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Usikum wa usi nafsi bitaqwallah. Ittaqullaha ta'ala wa ati'uhu la'allakum tuflihun. Wa'lamu anna Allaha ma'al muttaqina al-muflihin. Allahumma ij'alna min al-muttaqina al-muflihin. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, narejesha tena shukrani kwa Allah na kwenu nyinyi masheikh, maimam, mudir, asatid, almuballighina bikalimati llah walmudarrisuna, akramakum Allah biqawli rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, akrimu alulamaa fa innahum warathatul anbiya faman akramahum faqad akrama Allaha wa rasulahu. Kwa hakika baada ya kutoa shukrani kwa Allah na kumtakia rehema na amani Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunawashukuruni na nyinyi ambao Mwenyezi Mungu amewajalia kuwa mawarithi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kuja kwenu hapa kuitikia mwito ambao kwamba tumewaitia. Alhamdulillah, wengi wenu mumekuja mapema, na tusione tumechelewa, kwani tumetumia muda kwa kunywa chai, tumetumia muda kwa kujiandikisha, na hali kadhalika tumetumia muda kwa kujieleza kila mmoja. Kwa hivyo hatukupoteza muda, bali tumekuwa katika wakati sawa sawa. Hiyo ni shukurani na wapatieni. Pia tunashukuru Bwana Hemed umetutayarishia chai ya harusi, sambusa, mahamri, viazi, bajia. Thank you very much Bwana Al-Ustadh Hemed wetu sasa umetayarishia na chai nzuri ya maziwa. Labda Ustadh Shami kwa kuchelewa ndio umeikosa hii, lakini chai murwa kabisa ilikuwepo ya bwana harusi. Na furaha yetu leo kuwa hapa pamoja. Mbele yenu kuna viongozi wa kaunti pamoja na Ustadh Shami na Ustadh Hemed walioko huko wakisaidiwa na Muhammad Fati, Sheikh Hussein, Sharif Badawi. Hawa wamekuwa viongozi wa kaunti ya Kilifi na wakishughulika katika ule mradi wetu wa amani, na tumebahatika sisi Waislamu kwamba dini yetu ni ya amani, na madhumuni ya leo kuwa hapa ni kutafuta mbinu zaidi za kujiletea sisi amani na kuepukana umwagikaji wa damu, ukosefu wa kuelewana na kadhalika. Tukiangalia Kilifi County kama walivyotamka malaika walipomwambia Allah Subhanahu wa Ta'ala, wakati Mwenyezi Mungu alipowafahamisha ya kwamba baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, alipoambia wa idh qala rabbuka lil malaika inni ja'ilun fil ardi khalifa.
Malaika hapo kwa hapo wakamjibu Allah, aturidu an taj'ala fil ardi man yufsidu fiha wa yasfiku dimaa wa nahnu nusabbihu bika wa nahnu nusabbihu bika bihamdika wa nuqaddisu lak. Allah akasema, inni a'lamu ma la ta'lamun. Walichokuwa wakikijua malaika kitakachotekelezwa na viumbe ni ufisidifu na umwagikaji wa damu, ya kwamba watapatikana watakaomsujudia, watakaofanya tawaf, watakaomsabih. Hilo hawakulijua wao, walijielewa ya kwamba mwanadamu ataleta ufisadi na umwagikaji wa damu. Naam, na kweli hayo kwa mwanadamu yamepatikana, na yale waliokuwa malaika hawayajui yatakayofanywa na wanadamu pia yamepatikana. Amani ambayo kwamba ni muhimu kwa Uislamu, bila ya sisi kuwa katika mradi wa amani, tunawajibika kuhakikisha almuslim man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi, Muislamu ni yule anayehakikisha kumfanya Muislamu mwenzake awe katika usalama, asiwe katika bugdha, asiwe katika matatizo, asiwe katika waka, kwa ulimi na mkono. Na munkar hali kadhalika, tunapoona mabaya, maovu yanapotendeka, Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kuifuatilia aya waltakum minkum ummatun yad'una ila alkhair ya'muruna bilma'rufi wa yanhauna 'anil munkar, Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kusherehesha naye akasema, man ra'a minkum munkaran falyughayyir biyadihi wa man lam yastati fa bilisanihi wa illa fa biqalbihi wa huwa adhafu iman. Ili tujaribu tunapoona mauaji, ufisadi, wizi, unyang'anyi, ubakaji, urongo, tuyakataze kwa mikono yetu. Hatuwezi tuyaseme kwa ulimi, na ikiwa ni kuchukia kwa moyo, basi huo ni udhaifu wa imani. Leo kwa hakika ufisadi upo na umwagikaji wa damu upo. Ni nani mwenye majukumu ikiwa sio sisi? Mwingine ni nani? Yenye kukanya maovu ikiwa sio sisi, ni nani wengine? Ni nani wengine? Jawabu kweli, nani wengine? Na ikiwa mmelala kwa chai, tutasimama tufanye exercise tuamke. Ni nani mwingine anayewajibika kuzuia uovu, umwagikaji wa damu, ukosekanaji wa amani? Ni nani kama sio sisi? Ni nani? Kwa hivyo sisi hapa ni watu sahihi wa kuisimamia amani na kukataza maovu, ndiyo ama sivyo? Je, tunawajibika? Je, tunawajibika? Kwa sababu kusema hivyo, Kilifi County wamefika wazee wasiopungua 120 wameuliwa kwa fikra potovu zisizokuwa sahihi, kwa visingizio vya uchawi, ama mtu kwa kushindwa kusubiri, kwa kutarajia kwamba baba atakufa haraka na anamuona hafi, wacha nimuue nirithi, alafu niseme ni mchawi. Kuna mauaji katika Kilifi County ya watu wa mapikipiki.
Katika Kilifi County kuna mauaji pia ya wizi, ya ujambazi wa kawaida, na hata kuna mauaji yametokea katika Kilifi County kwa watu kuwa imani zao hazikubaliani na fikra za watu wengine wa dini hiyo hiyo moja. Yashatokea mauaji ya Waislamu kuwaua Waislamu wenzi wao kwa kutounga mkono fikra zao. Haya mauaji niliyoyataja Kilifi yapo ama hayapo? Naam,
Yapo.
Sasa nyinyi mwasema mnawajibika kulingana na wazee, kila siku wazidi kuuliwa, mwawajibika vipi?
Kuwaua.
Haya, hamjaua hata mmoja mwenye kuua mpaka leo. Katika wenye kuua wazee hata mmoja hakuna aliyeshikwa, hata kuacha kuadhibiwa, kushikwa hajashikwa. Haya, tuje kwa mambo ya mapikipiki. Kwa hakika kikao kama cha leo ni uzuri tukae tutathmini. Halafu kuna maafa mengine yanayowafanya hawa wote wenye kuua, kuna mahali lazima wapitie. Ni mahali gani? Nasema hivi, hawa wenye kuua wazee, wenye kuua kama majambazi kwa ajili ya kuibia watu, wenye kuua kwa kupokonya watu mapikipiki, wenye kuua kwa fikra pia za kidini, kupitia wapi sana mpaka wakafika kwenye kuua?
Kwa waganga na kwa mashehe.
Hamjasema. Kuna kitu ambapo kwamba ni ummul khabari na ni drug. Drug ima tembo la mnazi, ima bangi, ima chochote kile. Ile ukosefu wa tauhidi inachangia, lakini yule baada ya kwenda kwa mganga akadanganywa, basi aidha atakunywa mnazi kwa kukusudia yodaua, ama avute bangi, ama ajidunge masindano. Ule utumiaji wa madawa kulevya ni tatizo kubwa, na wenye kutumia madawa kulevya ni rahisi kwa mambo yote. Uwa 10,000 aweza kaua. Beba kapu hii, mpe mtumiaji wa madawa kulevya ya kudunga sindano, yule anayekwenda huko Tezazefe bila matwali, eh? Maanake wale wakienda huku kuteza zefe wao bila kwa mwanamtu kuogelea, utafikiri yuko baharini, kumbe yuko itikafu. Yule mwambie brother, na hii kapu, lakini bebe uzuri, haya ni magruneti. Ah, nini, mimi nilikuwa soldier, haiwezi kuniripukia mimi. Dakika hiyo atakuwa tayari ashakuwa soldier, na ni rahisi. Utanipatia ngapi? 1,000. Hapa mzee, mbili geza 2,000 utampa, yuko tayari aweke sokoni dadake, mama yake, mjomba wake iwauza pale, babu yake ana baraza, mamake atakuja kununua, rafiki yake hajali, kwa ule utumiaji wa madawa kulevya. Kwa hivyo tuko na mitihani mikubwa sana, inatakikana tuwe na vikao kama hivi mara kwa mara. Njia gani ya kujisalimisha sisi kwanza tusiingie kwenye fitna? Njia gani ya kuweza kuwazuia wenye kufikwa na fitna isiwafikie? Na ikiwa hatuwezi kumaliza, tupunguze angalau. Hiyo ni mitihani ambapo kwamba vikao kama hivi na kupatikana kwa usalama ndiyo Nabiullahi Ibrahim alayhi salam dua yake aliyomuomba Allah akamwambia, rabbi ij'al hadha albalada
amina.
Awwal ij'al hadha albalada amina. Yatakayofuatia nini?
Warzuq ahlahu min ath-thamarat, waruzuku matunda, mboga, tende, matufaha, zabibu, samaki, ng'ombe, mbuzi, ngamia. Dua ikapokelewa. Ukishakula ukishiba, utakwenda kuoa, ukioa utazaa. Lakini leo iwe hakuna amani, ni heka heka, huli hulali, mwanayo pia humtafuti. Badala ya kungojea kiama huko, kiama huanzia hapa. Tumeambiwa yauma yafiru lmaru min akhihi, ni siku hiyo. Lakini wewe wala tusiombeni tena kabisa kabisa, ukosefu wa imani tusiombe. Utamkimbia mkeo, ukijua mke nimemwacha ndani, nikirudi nitamalizwa, usema yalla, Mungu atamlinda. Na kitandani hukumaliza I love you, I love me, hukumaliza, hukubakisha. Lakini ukiangalia ruhu hii, hakuna cha mke, hakuna cha mwana, hakuna cha yote. Lakini kukiwa na amani, utamwambia mjukuu yuko wapi? Mbona simuoni mjukuu wangu? Mbona shangazi yako simuoni? Twendeni. Roho yako ina utulivu, iko na amani. Lakini kwa kukosekana amani, miji yetu Kilifi, Malindi, Magarini, Kaloleni, Rabai, hii ni miji ya kitalii. Mtalii amezoea aje alale tuputupu, miguu juu, kichwa chini, tuputupu. Ambia hapa mambo ni hayo, jamaa hutindwa mtana mtana, hata wacha kulala tupu na jinzi lake pia halali. Hata kama amevaa jinzi lile gumu pia hatolala. Wacha kulala, kuja hata kuja. Na tumezoea, umekuja na kapu yako ya ndimu, waiuza kilo mbili, kilo moja shilingi 400, 300, mwenye kununua ni mzungu. Riziki inda Allah, lakini likulli shay'in sababa. Sasa kwa ajili ya hilo, tukiweka amani, hatumwekei Uhuru Kenyatta. Kenyatta ana gadi ya kutosha. Tukiweka amani, hatumwekei William Ruto. Ruto ana gadi ya kutosha. Tukiweka amani, hatumwekei Aden Duale. Amani tukiiweka, twajiwekea sisi wenyewe. Kwa hivyo ni muhimu hawa ndugu zetu wenye kuwaua wazee kwa fikra za ushirikina, mbinu gani itatumika, dawa gani tufanye? Manake watu wamechunguza, wasema wanawaua wazee kwa shauri wapate mashamba. Njia gani ifanyike at least dawa iwafikie ya kuona wanaoyafanya sivyo? Dawa gani inatakikana? Tukae chini, suluhisho pengine leo haliwezi kutoka, lakini tufikirie dawa gani, kwa sababu familia zetu zimechanganyikana, Waislamu na Wakristo. Familia hiyo babu Mkristo, lakini baba Muislamu, mama Mkristo, yule hana kamwe dini, yule hivi. Ndivyo familia za Kilifi County, sio zote, baadhi ziko kinamna hiyo. Kwa hivyo kila tukiwa na amani, kwa sababu Allah ametupa mipaka ya kuishi. Mungu hajatukataza kwamba nduguyo ni Mkristo si Muislamu, yuenda kanisani, usimwangalie akiwa mgonjwa. Mama yako usimnunulie chakula kwa kweli Mkristo. La, wema kwa wazazi unatakikana wakati wote. Wa in jahadaka an tushrika bi ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tuti. Akamwambia mwanangu, lazima twende kanisani mwanangu hapo, lakini yaliyobakia tuna haki kwao.
صاحبهما في الدنيا معروفة.
Naam, na pia ukiangalia kama kwamba tutangamane na wao hapa ulimwenguni, Kwa wema, tutangamane nao ulimwenguni kwa wema. Kuna na watu ambao kwamba si ndugu wa damu, ambao kwamba kwa lugha nyingine twawaita makafiri. Mungu ameweka mipaka. Kuna wale tuliokataza kushirikiana nao kwa sababu maalum, na kuna wale hatukukatazwa. La yanhakumullah anil ladhina lam yuqatilukum fi dini wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim. Hatujakatazwa kama haya maisha tunaoishi. Alhamdulillah, na Mungu ajalie misikiti waadhini khutba. Kuna chifu anamwandikia mtu katika eneo lake hapa khutba za Juma, ama zaandikwa kutoka kwa OCS, bali tuwapeleka sisi wenyewe. Nchi za Kiarabu ambao majority 99, wengine 98, wengine 95 Waislamu, khutba zao waandikiwa kutoka Idaratul Awqaf, sijui na idara nyingine kadha wa kadha. Kwa hivyo malengo hapa, tutafuteni njia ambapo kwamba tutaishi na wenzetu kwa amani. Yule aliyeonekana na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika nuru kubwa wakati wa kisa cha Miraj, alikuwa pale kwa jambo gani? Kisatul Miraj, Mtume alimwona mtu fi nuri, akamuuliza Jibril, ni nani yule? Alikuwa ni nani? Nyinyi maustadhi.
Ni mmoja katika umma wa Muhammad.
Haya, kilichomfikisha pale ni nini?
Ana mambo mawili.
La kwanza,
La kwanza, hakukosekana katika wakati wa kuadhiniwa alikuwa msikitini, amewatii wazee wake wawili.
la pili, si lugha hiyo bado sijapata jawabu.
Bado hakufanya sababu.
Nataka nini? Soda taka au leo? Hakusababisha, hakumtukana mzazi wake. Watu waweza kusema vipi? Ni kukosa adabu mno mtu mpaka mama yake, baba yake, babu yake, mjomba wake akamtukana. Hakusababisha. Mimi nikisema mamako anajitwa kama nazi mbovu, na yote naambia mamako wewe kama tango. Ni nani amemtukana? Nilimtukana mamangu ni mimi, ni yule? Ni mimi niliyeanza. Na Mwenyezi Mungu akasema ili na yeye asitukanwe, wala tasubbu alladhina yad'una min duni llah. Wakafanyaje? Fayasubbu llaha adwan. Angalia mtu akikutukana bila ya mipaka, la ilaha illa Allah, hakusazi. Mungu asema msiwaambie hawa ni wapumbavu, mijisalaba, mijitu mizima, hata akili mtu jigogo kama hivi. Sasa kwamba na wewe Mungu wenu hivi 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 hivi. Ushamtukana Mungu wako, na Mungu amekwambia msimtukanie. Ikiwa kwa siku Muislamu lugha ni hiyo, lakini leo angalia Uislamu unavovunda Uislamu. Leo tumefika ile stage ya kwamba sisi na wasiokuwa tumeambiwa tufanye hivyo. Je, sisi kwa sisi tunatakikana kuwa namna gani? Mathalul mu'minina fi tawadihim kamathali, iko hiyo. Sasa leo kwa kukosekana hiyo, na watu badala ya kufanya dawa, baadhi wakawa ni wenye kuhukumu. Allahu akbar, tumeingia katika minhajul fata au zamanul fata, tumeingia katika wakati wa mitihani mikubwa. Mungu ameharamisha umwagikaji wa damu. Al-Kaaba imekuwa daraja thani,